Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Leo Best TV tunamwangaza mnyama aitwaye faru ama kifaru. Faru huaminika sana kwa umbo lake kubwa, ni miongoni mwa wanyama wala nyasi, yani wanyama wa porini wanaokula nyasi. Lakini pia ndiyo wanyama wakubwa sana ambao wanabakia porini, akiwemo tembo. Huku kila spishi ya faru ikikaribia kuwa na uzito wa tani 1 na ngozi ngumu ya kujilinda yenye unene wa sentimita 1.5 mpaka sentimita 5. Ubongo mdogo wa mamalia wenye gramu 400 mpaka 600 na pembe kubwa, hula sana majani. Faru wana uwezo mkubwa wa kusikia na kunusa, lakini uoni wao si mzuri sana kwa maana uoni wao ni hafifu. Faru weusi huishi kwa miaka 60 au zaidi, na faru huthaminiwa sana kutokana na pembe zao. Pembe hizo zimetengenezwa keratin, protein sawa na ile inayopatikana kwenye nywele na kucha. Faru wa Afrika na Sumatra wana pembe mbili, huku wale wa Uhindi na Java wakiwa na pembe moja tu. Faru wa Afrika hukosa meno ya mbele na hutegemea zaidi magego katika kusaga chakula. Kuna spishi tano zinazoweza kuwekwa katika makundi matatu. Spishi mbili za Afrika, yani faru mweupe white rhino na faru mweusi yani black rhino, walitokea kama miaka milioni 500 iliyopita. Tofauti kubwa kati ya faru mweupe na faru mweusi ni muundo wa midomo yao. Faru mweupe ana mdomo mpana kwa ajili ya kula nyasi, huku mdomo wa faru mweusi ukiwa umechongoka kiasi. Faru mweupe kwa muonekano ni wa kijivu. Maana ya neno weupe ilikosewa tu kutokana na neno la Kiholanzi wit lenye maana ya upana, yani wide, ambalo lilizoeleka kama white, ambalo sasa laeleweka hivyo kama mweupe. Aliitwa hivyo kwa maana ya upana sababu wa mdomo wake mpana wenye umbo la mraba. Faru mweupe ndiyo mnyama mkubwa ardhini baada ya tembo. Anakaribiana kidogo na faru wa India na kiboko. Faru weupe wana mwili uliojaa na kichwa kikubwa, shingo fupi na kifua kipana. Faru anaweza kuzidi uzito wa kilogramu 3500 na urefu wa mita 3.5 mpaka mita 4.6. Kuanzia kichwani na mabega yana urefu wa sentimita 180 mpaka 200. Uzito wa faru mweupe unavunja rekodi ni ule wa kilogramu 4500. Ana pembe mbili, huku ile ya mbele ikiwa kubwa zaidi hata kufikia urefu wa sentimita 90 mpaka 150. Faru weupe pia wana nundu kubwa inayoshikilia vichwa vyao vizuri. Huwa na nywele kadhaa hasa kwenye masikio yao na mkiani, sehemu zingine za mwili zikiwa zimesambaa kidogo. Swadakta. Faru weusi wana mdomo uliochongoka, wanafanana kwa rangi na faru weupe. Hii inachanganya sana sababu majina yao ni tofauti, lakini rangi zao ni sawa kabisa. Spishi hii ina spishi nyingine nne ndani yake. Faru mkubwa mweusi huwa na urefu wa sentimita 132 mpaka 180. Mabegani mwake ana urefu wa mita 2.8 mpaka 3.8. Kuanzia kichwani mwake huwa na uzito wa kilogramu 850 mpaka 1060 mpaka 1600 na wachache wanafika mpaka 1800, huku faru jike wakiwa na umbo dogo kiasi kuliko wanaume. Pembe kubwa mbili zimetengenezwa kwa keratin, huku ile kubwa ya mbele ikiwa ina urefu wa mpaka sentimita 50 na mmoja aliwahi hata kufika sentimita 140 wakati fulani hivi. Hata pembe la tatu Keza. Faru weusi ni wadogo kiasi kuliko faru weupe na mdomo uliochongoka kwa ajili ya kukusanya majani kabla ya kula. Kutokana na umuhimu wa wanyama hawa, nchi ya Tanzania imeamua kuwatunza faru kwa kuwaweka sehemu isiyo rasmi kwa uangalizi mkubwa, maeneo kama Grumeti, na pia kuwapa majina, kwa mfano Faru John. Hizo ni baadhi ya spishi za faru ambazo leo hii tumeweza kuzigusia, na hii ni Best TV niliyokuletea masimulizi yote. Ni mimi msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.